Mabibi na mabwana, naitwa Dr. Magumba. Leo naenda kuonesha namna ya kujitibu appendix au kidole tumbo. Tiba hii inakuwa ni nzuri na unaweza ukajitibu hata wewe mwenyewe ukiwa nyumbani. Leo na kuonesha namna ya kujitibu ugonjwa huu. Kabla hatujaendelea, na kualika katika group langu la WhatsApp, andika neno niunge kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu, nitaenda kukuunga na nitakufundisha tiba nyingi sana. Kidole tumbo ama appendix ni ugonjwa unaotokana na kujaa kwa michanga au uchafu katika sehemu ya kipande cha tumbo kwa chini ambapo panaitwa kidole tumbo ama appendix, na hali hii inasababisha mfumo mbaya wa chakula, inasababisha vichomi na kuumwa tumbo sana na tumbo katakata. Basi mgonjwa tumia hivyo. Kwanza kabisa nakushauri kabla tujaenda kwenye tiba, mgonjwa atumie maji mengi kwa sana, na unapoamka asubuhi sana, yani alfajiri, kunywa maji walau hata vikombe 4, na kila wakati kunywa maji kwa wingi kabla ya kula na baada ya kula. Hii itakusababishia kupona hata kabla ya kutumia tiba. Lakini pia tunasema maji ni dawa. Tunapoingia katika tiba kama tiba, tafuta limao na asali mbichi. Kisha pata kamua limao, kisha kamua limao upate vijiko 2, toa mbegu, changanya na asali tena vijiko 2. Basi mgonjwa atakuwa anatumia kijiko kimoja kutwa mara 3 kwa muda wa siku 21, mgonjwa atapona kabisa kabisa. Lakini pia kama tumbo litakuwa limejaa, basi kuwa unatumia dawa hii asubuhi, mchana na jioni na maji mengi sana. Lakini pia ukihitaji ushauri na tiba pamoja na kujiunga katika grupu letu la kufundishana tiba, usijali, andika niunge kwenye WhatsApp yangu kwa namba zinazoonekana hapo juu, mwisho 500 0765848500, basi nitakuwa nimekuunga. Asante kwa kunifuatilia na tuko pamoja. Mabibi na mabwana, naitwa Dr. Magumba. Leo naenda kuonesha namna ya kujitibu appendix au kidole tumbo.